Mtoto wa nuru, natembea gizani bila hofu. Oh.
Sikuja hapa kwa urahisi. Mizimu imechagua.
Unajua unachosema?
Najua.
Hakuna aliyewahi kwenda kwa Mwininga kirahisi. Kama ni kweli njia ya kwenda kwa Mwininga si ya moja kwa moja, na ni nani amekutumia?
Nisaidie.
Kwa nini nikusaidie?
Kwa sababu siendi kwa ajili yangu peke yangu.
Kijiji cha Gembe?
Ndiyo.
Sawa.
Asante.
Nitakuonesha njia, lakini kumbuka, kuanzia hapa hakuna kurudi nyuma.
Sitarudi.
Sawa.
Mtoto wa nuru, natembea gizani bila hofu. Oh.
Tunu, njoo mara moja.
Sawa. Vipi Lugodisha?
Nimekuja na ujumbe
Ujumbe gani?
kutoka kwa mzee wa msitu.
Anasemaje?
Unatakiwa kurudi msituni.
Sasa hivi?
Ndiyo, haraka iwezekanavyo.
Bado kuna mambo sijamaliza hapa.
Lakini mzee wa msitu amesema muda haupo upande wetu, muda umekwisha.
Lakini unaweza kuniambia kidogo au kuhusu Mzugumba?
Ndiyo, mafunzo yanatakiwa kuanza.
Kwa hiyo mapambano yanakaribia.
Hiyo ni zaidi ya unavyofikiria.
Sawa, nitarudi.
Hiyo ndiyo sahihi.
Na wewe je?
Nitabaki hapa, lakini si mbali.
Watoto wazuri, kwanza naomba mnisikilize kwa makini sana. Hali ya sasa sio nzuri kabisa kwenye hii himaya ya ardhi tukufu.
Kwani kuna nini kinaendelea?
Kuna nguvu zisizoonekana kabisa zinazotembea karibu yetu.
Kwa hiyo inapaswa tuwe makini na hizo nguvu sasa, sio za kuchezea kitoto kitoto, na ndio maana nawasihi mwe waangalifu kabisa.
Kwa hiyo tufanye nini?
Babu, nikuulize swali.
Sawa, niulize. Leo nipo hapa kwa ajili ya kukujibu mawali yako yote.
Tunu atarudi tena? Kwa nini asikae hapa hapa nyumbani kwetu? Kwani hapendi?
Anapenda sana kukaa hapa.
Hii ina maana atarudi, sivyo? Mfanye mtoto aongee.
Sielewi babu.
Ninachowaomba, msitoke nje ya himaya hii kwa hali yoyote ile.
Mjomba, hata kama tukiona kitu cha ajabu?
Ndiyo, hasa mkiona kitu cha ajabu ndio msithubutu kutoka kabisa.
Na kama mtu akituita kutoka nje?
Msisikilize. Sio kila sauti ni rafiki. Kwa hiyo inapaswa mkae pamoja kama hivi, msiachane. Na mkihisi hofu, kumbukeni hapo mko salama kabisa.
Sawa mjomba.
Kwa nini unaniuliza hivyo? Sio kila kurudi ni sawa na tulivyotarajia. Tunu ana njia yake sasa, na ndiyo itamrudisha hapa, lakini si kama alivyoondoka.
Unamaanisha atabadilika?
Ndiyo, nguvu humbadili mtu.
Na kama hatarudi kabisa?
Atarudi, kwa sababu bado hajamaliza alichokianzisha. Na utakapomuona tena, jitahidi umtambue kiundani zaidi.
Tuko hapa.
Ana, Susan,
Kuna nini? Mbona hali imekuwa nzito hivi?
Himaya yetu haiko salama tena.
Unamaanisha nini?
Kile kilichotokea Gembe kinaweza kutokea hapa pia.
Hapana, hilo haliwezekani.
Linawezekana, na ndio maana nimewaita hapa.
Tuambie tufanye nini?
Na kutoka je?
Kuanzia sasa hakuna mtu atakayeruhusiwa kutoka ndani ya himaya ya ardhi tukufu. Unaelewana?
Hata wote wanaotafuta msaada?
Hata wao.
Hii si huruma tena, ni kuhusu kuishi, na ndiyo maana tunatakiwa kuwa makini sana, zaidi ya sana.
Mtoto wa maajabu.
Tukimbieni.
Na nyie kulikoni? Kuna nini?
Lugodisha, Lugodisha, tumeona jini.
Kajini kadogo kadogo tumekaona kichakani.
Kajini? Nyie mlikuwa mnatoka wapi?
Tulikuwa tunatoka kucheza, tukakaona kametoka kichakani, kakasimama kakaanza kutuangalia.
Msirudie tena kutembea hovyo, nilishawaambia. Nendeni mkakae huko.
Mtoto wa nuru, natembea gizani bila hofu. Oh.
Jitokeze. Wewe ni nani?
Naitwa Nuru.
Nuru wa nani? Unaingia kwenye himaya yangu ya ardhi tukufu bila ruksa.
Nuru. Mimi ni mtoto wa Malkia wa msitu.
Sawa. Kwa hiyo unataka nini kwenye himaya yangu?
Na shida ya kuonana na Tunu.
Kwa nini?
Kuna jambo muhimu lazima ajue.
Sawa. Basi nenda kasubiri msituni, Tunu atakuja. Sawa.
Asante Lugodisha.
Umenijuaje?
Disha, msitu unaona mengi kuliko unavyodhani.
Mtoto wa nuru, natembea gizani bila hofu. Oh.
Uso wako unaonyesha kuna jambo kubwa sana.
Nimekutana na mtoto msituni.
Nani?
Anaitwa Nuru. Anataka kuonana na wewe.
Ananipenda huyo?
Unamfahamu?
Ni rafiki yangu toka kwenye msitu wa Malikia.
Hakuniambia kila kitu, lakini nilihisi kuna jambo analificha.
Nuru huwa hafiki huku bila sababu.
Alisema kuna jambo muhimu la kuzungumza na wewe.
Basi hatuna muda mwingi.
Utaenda kumuona?
Lazima niende.
Kuwa makini Tunu. Kama unavyojua, hali ya sasa msitu umebadilika.
Najua, ndio maana Nuru amekuja kunitafuta.
Katika giza la msitu wa hofu, vililia roho za waliopotea. Himaya ya Malikia yakitetemeka, ndoto za watu zikipotea njia. Lakini upepo wa nuru wavuma, kuna sauti ya mtoto wa ajabu, machoni mwake mwanga wa kesho. Jina lake Tunu wa miujiza. Tunu, Tunu, mtoto wa nuru, natembea gizani bila hofu. Oh, Tunu, Tunu, umechaguliwa, roho safi, damu ya matumaini, unainua himaya ya Malikia, nuru yashinda giza leo. Miguu midogo juu ya majani makavu, lakini moyo wake ni mlima wa moto. Anapoinua mkono wake mdogo, vivuli vyote hutoweka kimya. Wazee wanapiga magoti kimoyomoyo, watoto wanapata tumaini jipya. Msitu ulio hai watabasamu, kwa kuwa nuru imerudi duniani. Tunu, Tunu, mtoto wa nuru, unatembea gizani bila hofu. Oh, Tunu, Tunu, umechaguliwa, roho safi, damu ya matumaini, unainua himaya ya Malikia, nuru yashinda giza leo. Kwa sauti ya chini ya siri, Tunu ni zawadi ya ardhi na mbingu, damu ya kale, roho ya kesho. Anapolia mimea hutetemeka, anapotabasamu mauti hukimbia.
Kiasimama, machozi ya imani, akitazama tumaini likitembea. Himaya yasimama nyuma ya mtoto, kwa kuwa shujaa si umri, ni nuru. Ngoma za asili zapiga kwa kasi, moyo wa giza wapata hofu. Leo ni siku ya nuru kushinda, kwa jina la Tunu, mtoto wa nuru. Tunu, Tunu, mtoto wa nuru. Leo giza linaanguka. Tunu, mkombozi wetu, himaya imesimama tena. Nuru yashinda giza langu.